Ya kutumia nguvu tuliyokuwa nayo kuhamasisha na kuwahamasisha Watanzania wenzetu kushiriki kikamilifu kwenye michuano hii ya CHAN. Hizi ni nafasi adhimu ambazo hazijitokezi mara kwa mara. Safari hii tumepata bahati ya kuandaa michuano ya CHAN na tumepata bahati ya kuandaa mechi ya ufunguzi ya CHAN. Ni heshima kubwa kweli kweli. Wageni wote wa CAF watakuwa hapa, wageni wote wa FIFA watakuwa hapa, wageni wakubwa wa kiserikali watakuwa hapa. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wageni hawa watakapokuja waikute Tanzania ikiwa imependeza kweli kweli kwa maandalizi. Na tunapozungumzia kwenye mpira wa miguu kupendeza, tunazungumzia uwepo wa mashabiki wengi kweli kweli. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa TFF kuhakikisha kwamba tunawasapoti kuwafikia Watanzania wengi zaidi, Watanzania waje waishangilie timu yao. Tumebakiwa na wiki moja tu, kwa hiyo tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu kubwa, Watanzania wengi waitike kuishangilia Stars na wengi waitike kushuhudia michuano ya CHAN.
Sawa, tukirudi kwenye harakati nyingine tunakuona majukumu yamekuwa mengi zaidi ofisini kwa Ahmed Ally. Bado unatupa kodi ambazo sisi tunashindwa kuzifungua. Namba tu. Hii wiki imekuwa wiki ya namba tu. Hatuelewi nini unamaanisha.
Muda ukifika kila mmoja atafahamu nini maana ya namba 6. Kwa sasa siwezi kusema chochote kuhusiana na namba 6, lakini ni wiki ijayo kama sikosei, kila mmoja atafahamu namba 6 ni kitu gani, ama namba 6 ni mtu gani, ama namba 6 ni nini. Tuweni na subira tu iliyokuwa njema.
Namba 6 pengine
Msemaji, namba 6 imekuja na wimbo kutoka Zanzibar, ndio maana watu wengi pia wamekuwa na maswali, ina maana gani hii?
Ndio tusubiri sasa tujue hiyo mipango yote.
Herufi sita zinamhusisha Feisal kwa namna ambavyo chini caption mliandika kama Simba Ahmed.
Na herufi 6 vile vile inahusisha Ahmed.
Eh?
Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi 6 vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanawahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa, wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Wana tatu mwanangu hapa.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus. Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Lakini ni
Ahmed, miongoni mwa tweet ambazo ulizitweet ulizungumzia kuhusiana na mapiano yaendelee kutokea pale Afrika Kusini. Hem, tuwekee wazi ili bayana kuhusu zile piano ulizomwambia DJ Señorita aongeze flash kidogo pale.
Watu wa enjoy tu, hiki ni kipindi cha kuenjoy, haina uhusiano wowote ule.
msemaji, inaonekana mmeenda mbali zaidi, mmetua Mamelodi Sundowns, kuna wachezaji wawili wametajwa kutua hapo. Tuambie hii ina maana gani pia kwenye hizo kodi mmevuka mbali zaidi?
Ni tetesi ambazo zimeshika kasi jana, na mimi niliziona vile vile mitandaoni, na baada ya kuziona nikafurahi kwa sababu ni tetesi kubwa. Yote kwa yote, kusema utaelezea ama utazungumzia kila tetesi itakuwa ni ngumu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado tupo kwenye kipindi cha usajili na tumegonga hodi kwenye vilabu vingi, sio tu Mamelodi, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich. Yes, kuna wachezaji yeah.
Mmevuka kimataifa.
Yes, kuna wachezaji tunawahitaji pale. Kwa hiyo safari hii tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo msishangae na wala msishtuke Simba kugonga hodi Mamelodi Sundowns.
Ni katika mchakato wa kutafuta wachezaji wazuri ambao watakuja kuivusha Simba yetu kutoka hapa tulipo.
Wamesema kwamba mnachelewa kutangaza wachezaji wenu ambao tayari mmemalizana nao kutokana hamjiamini na sajili ambazo mmezifanya wao baada ya kutangaza wachezaji wao. Lakini nilikusikia umesema kwamba mara zote mmekuwa mkiwasaidia nyinyi, wanavyosema tetesi wao basi wanajipatia urahisi wa kwenda kuwachukua. Ni kweli pengine mnaogopa kuibiwa nyota wenu ambao tayari mshamalizana nao, ndio maana mnachelewa chelewa?
Usajili ni pembe la ndovu, alifichiki. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Hata tusipotambulisha utawaona uwanjani. Kwa hiyo Watanzania wana Simba hasa hasa bana, vipi tena
Anaiba simu.
mnaibiana au?
Alikuwa anafanya kila mtu ajiangalie. Kachomoa simu kashazima. Kashachomoa na kashaizima.
Ah, shika simu hivi.
Hii simu hapa.
Simu yangu.
Eh?
Hiyo ambayo nimekupa.
Ah.
Anachoma simu nani?
Mbona iwake? Kazima. Iwashe. Iwashe.